Haya, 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 haya! Kwenye vimbweta vya wambea, moja kati ya mafaili ambayo yanajadiliwa ya kimbea ni kuhusiana na dada yetu kujifungua mtoto wa pili, baba akiwa ni ndugu yetu katika Bongo Flava. Wa kwanza pia alikuwa ni ndugu yetu mwingine katika Bongo Flava. Sasa ndugu zetu hao, ndugu kwa ndugu, itakuwaje? Si ndo vita ya saba ya dunia hii? Misimo Nay wa Mitego, Joh Maker. Uf, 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 uf. Na, na, na. Uf, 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 uf. Na, na, na. Nikisema nimesema na sifuti.
Halo?
Alo Siwema.
Abe.
Mambo poa, hongera kwa kujifungua.
Poa, mambo? Asante.
Wa kike wa kiume?
Wa kike
Wow, kanaitwa nani yako?
bado hatujampa jina.
Au ndo anasubiriwa baba yake?
Tutampa tu, hamna shida.
Kwa saizi uko likizo ya nani ya uzazi?
Bado niko hospitali.
Ah, hapo Bugando?
Na niko CF.
Ah, sema basi Siwema tumbo lako linazaa na mastaa tu.
Nitakupigia baadaye kidogo.
Ah, Siwema jamani.
Kwa hiyo.
Joh Maker amekuja Mwanza au yuko Dar huko anapuyanga?
Pigie.
Hivi Nay wa Mitego akisikia huko ataumiaje?
Nani? Uwe nani kwanza?
Nay. Mi ndugu yako, shemeji yako Soudy Brown, shemeji yako kwa Nay wa Mitego, shemeji yako kwa Joh Maker.
Sudi. Unataka nini?
Alafu naona kama wanafanana fanana hivi Joh Maker na Neye na Nay wa Mitego.
Na nani? Ndo nani wao uliowataja?
Ah.
Sudi, kwa heri bwana.
Jamani, mara hii ndo nani hao niliowataja?
Hello?
Joh Maker.
Kwani?
Ase poa, wapi hiyo?
Niko njiani naelekea kwenye interview.
Ah, uko Mwanza?
Hapana, niko njiani naelekea kwenye interview somewhere. Niko Dar.
Ah, uko Dar. Ah, bwana hongera bwana kwa kupata mtoto.
Eh bana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Baba nani liu?
Baba nani wananiita Baba S.
Jina anaitwa S.
Yeah. So far nimeona tu niseme S kwenye mitandao ya kijamii, unajua, lakini ana jina lake ambalo limeanzia na herufi S.
Eh bwana. Ah, we ndo umepewa jukumu la kutoa jina badala ya mama eh?
Obviously lazima itakuwa hivyo kwa sababu ndio baba wa mtoto, so lazima mimi nitoe jina.
Ah, okay. Hongera sana bwana.
Bana, nashukuru sana.
Hivi nani we Siwema ulianza kumnyapia nyapia tangu akiwa na Nay wa Mitego au baada umemkuta yuko single?
Mimi nimeanza mahusiano na Siwema, walikuwa tayari wameshaachana.
Ah.
Yeah.
Ah, bwana mzee wewe uko zako Moro sijui da jimbo liko Mwanza huko.
Hamna, mimi sasa hivi naishi Dar es Salaam, nafanya kazi zangu Dar es Salaam, kwa hiyo iko hivyo, na mara nyingi huwa tunatembeleana, mimi naweza nikaenda, yeye anaweza kaja, ikawa.
Sawa sawa. Ila unajua mna vitu fulani wewe na Nay wa Mitego kama vinaendana hivi.
Vitu gani?
Ah, mionekano yenu.
Sijajua. Nataka kusema kwamba mimi nafanana na Nay wa Mitego?
Labda ndo maana Shemela akaona yani huyu ndo vitu vyake hivyo.
Mimi sidhani kama watu wana date kwa sababu ya mionekano. Unajua mpaka imefikia hatua tumedate, alafu imefikia hatua vile vile amenizalia mtoto, sidhani kama alikuwa amekuwa na mimi kwa sababu ya muonekano. Nadhani ni vitu vingi vimesababisha mpaka tukawa pamoja.
Ah, okay, sawa sawa. Hivi ni mlipanga kupata mtoto sasa hivi au imetokea?
Tuko kwenye mahusiano kwa muda mrefu, alafu vile vile umri unaenda, kwa sababu hamna mtu atakuja kukwambia kwamba sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. So nadhani ni muda mzuri wa kutafuta mtoto, wa kutengeneza familia. That's why tukaamua kutafuta mtoto.
Okay, ah, bana fanya uoe mzee baba.
Haya, Mungu mengi.
Ya Mungu mengi.
Kila mtu anapoanzisha familia anakuwa na plani ya kutengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo tunamwomba Mungu ili aweze kutufikisha safari yetu mpaka huko.
Sawa sawa. Ila bana na wewe usije bana ukamuumiza dada wa watu ukamchukua mtoto kama naye alivyofanya vile.
Hapana. Unajua sababu ya kuwa kwenye mahusiano ni mapenzi. Kuumizana si Yani si lengo langu, kwa hiyo sijajua huko mbeleni itakuwaje, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba tunapendana sana na mahusiano yetu tunamshirikisha sana Mungu. So you never know, na imani tufika huko.
Sawa sawa. Huyu anakuwa mtoto wako wangapi?
Mimi ndio mtoto wangu wa kwanza, ndio experience yangu ya kwanza ya kuwa baba. So kwangu it's a blessing, yani ni kitu kikubwa sana. Nafurahi wakati wote, utafikiri siku zote ni birthday yangu. Yani tangu nimepewa taarifa ya mtoto mpaka sasa hivi mimi wote najisikia furaha tu.
Sawa sawa. Sema ilitakiwa uwe pembeni, hata leba ungeingia naye.
Kama unavyojua uchungu hauji kwa taarifa. Kwa tulikuwa bega kwa bega kwenye mawasiliano, na hata baada ya yeye kutoka kujifungua nilikuwa mtu wa kwanza kuwasiliana naye. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa sawa.
Ah, okay. Amejifungua kawaida au kwa operation? Ah, kwa operation eh.
Ndio.
Bana, mimi nawaombea bana mpendane sana Joh Maker.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Hello.
Frankie.
Sudi, niambie.
Poa, shwari.
Safi, vipi tena?
Ase poa, mpaka saizi ushapiga zege kama ngapi?
Ah, Sudi, ndo kwanza nimetoka kuamka sasa hivi.
Ah.
Naelekea usiku.
Sasa namtafuta bwana nani Emmanuel Nay wa Mitego.
Ah, amelala jana, tulikuwa na session jana, kwa hiyo amelala mpaka sasa hivi.
Du, kuamka.
Hapo kuamka mpaka saa 10 hivi ndo atakuwa ameamka.
Ah, au alipiga vyombo?
Au saa 8 saa 9.
Eh?
Anapiga vyombo kwani anakunywa pombe ndugu yangu kweli?
Ah, sasa labda unajua mambo ya stress za nani? Siwema.
Za nini? Siwema kafanyaje bwana?
Siwema si kapata mtoto na nani? Joh Maker.
Na nani? Ah, sijui, ndo kwanza nasikia kutoka kwako.
Alafu wewe bwana kila kitu unasema ndo kwanza umesikia kutoka kwangu.
Kweli, kweli mimi ndo kwanza nimesikia kutoka kwako.
Frankie, wewe meneja, taarifa zote lazima wewe kwanza zinafika kwako, alafu ndo zinafika kwa wambea na kwingine kote.
Za muziki, lakini sio masuala kama haya.
Nikisema nimesema na sifuti.